Muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Leo ni siku ya bahati kwangu naweza nikasema, lakini pia inaweza ikawa ni ya furaha kwetu sote, mimi na wewe unayetizama video hii. Tumekutana na moja kati ya actors ambao wanakuja kwa kasi sana kwa sasa katika filamu nchini Tanzania. Anaitwa Wanda, ndo jina ambalo anafahamika sana. Najua wengi waliotazama Snake Boy ya Clam Vevo, basi sura hii inaweza ikawa si ngeni sana, labda kidogo kwenye upande wa mavazi. Leo amedrip sana, tofauti na mavazi ambayo amezoeleka kule, lakini ni Wanda yule yule. Tumekutana naye leo. Yeye ni nani? Kwa nini tupo naye leo? Majibu ya maswali hayo yote yapo kwenye hii video. Nikusihi tu kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe hapo chini kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Wanda, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Binafsi si jambo, namshukuru Mungu. Sijui kwako wewe.
Namshukuru Mungu pia sijambo.
Okay. Nadhani nimekueleza nyuma kamera kwamba yawezekana ni neno ambalo umelizoea kulisikia na ni watu wengi wanakuambia, lakini nami nilirudie hilo hilo. Umependeza sana, hongera.
Asante.
Nini siri ya kupendeza, kuvutia, kung'aa? Watoto wa siku hizi mnasema kuglow
Sanaa.
sana peke yake.
Siri ipo kwenye sanaa. Ni kazi mjomba.
Au ndio? Sanaa imekubali au sio?
Nimekubali. Namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Yawezekana tumekuona leo hii na kwenye filamu hizi ambazo zimekuwa kubwa, lakini naamini hakuna safari ambayo imekuwa rahisi kufika mtu alipo. Tupitishe kidogo, Wanda ni nani? Amezaliwa wapi? Mwenyeji wa wapi? Na imekuwaje yupo Dar es Salaam? Na kama alibahatika kusoma pia tufahamu alisoma wapi. Wanda ni nani kwa ufupi sana?
Kiufupi, Wanda ni jina la sanaa. Mimi majina kamili naitwa Wairet Gideon. Ni mzaliwa wa Kahama, Shinyanga. Nimesoma shule tofauti tofauti mkoani Kagera. Na baada ya kumaliza form 4 huko Kagera nikarudi nyumbani Kahama. Ya baada ya hapo nikaingia kwenye sanaa. Nimefanya sanaa pale ni muda sana. Ni muda, nimepitia makundi mbalimbali, makundi tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku ni kuja kukutana na mtu mmoja hivi anaitwa Mwanji. Kwenye Snake, ya nikiwa Kahama.
Kahama.
Kwenye Snake Boy tulikuwa naye pia Mwanji. Nimekutana na Mwanji, tumefanya kazi kama tatu hivi. Lakini Mwanji kwao ni Dar es Salaam huko. Ina maana alikuwa anafahamiana na watu wengi kwenye kundi la Clam, Director Kakoso, Clam, wengi sana alikuwa anafahamiana nao, lakini alikuja kule kufanya kazi project kama tatu hivi tulifanya. Baada ya hapo akawa amerudi da. Wakati sikutegemea, wakati amefika sasa alituaga, anambia mimi naenda ila nitarudi. Na maana tulikaa kule, sikuwa na kundi lolote lile na sikutaka tena kuhangaika kwa sababu niliona kazi tuliyofanya tulifanya tofauti na makundi ambayo nilikuwepo. Yeah. Ameenda, zilikuwa zimepita wiki mbili, wiki tatu, akanipigia simu, jiandae, nafasi ikipatikana utakuja. Masiala mimi na kwa klamu kweli nitafika. Unajua ile nimeshangaika sana, nimefanya sanaa sana, ingawa movies zilikuwa hazionekani, mambo yanakuwa ni mengi. Basi zimepita wiki mbili, wiki ya tatu ilikuwa ni mida kama ya saa 4, nipo ofisini kwangu kule, kama nilikuwa na ofisi. Nipo ofisini kwangu mida ya saa 4, kanipigia simu, kapande gari muda huu.
Oh.
Sijiandaa chochote, kapande gari muda huu, muda wa saa 4. Ofisi niliacha wazi. Ingia ndani nikaweka nguo zangu mbili tatu, nikapanda gari.
Una ofisi ya namna gani pale Shinyanga?
Ani saloni. Yeah, nilikuwa na saloni kama. Nikapaki nguo mbili tatu, nikaondoka. Nimefika Mlandizi saa 9 usiku ndo nimeshuka.
Saa 9 usiku nikapokelewa pale, nikapelekwa location.
No, siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo saa 9 usiku ndo nilifika. Kwa hiyo safari yangu na kwa Clam ikawa imeanzia hapo. Nimefika, nimekaa siku mbili, nikapewa kasti, nikafanya. Lakini huko nyuma nishapitia sehemu nyingi sana.
Hongera. Simulizi, hadithi ya mtu yoyote haikosi changamoto, lakini kujituma ndo kunatufanya kuwa hapa tulipo leo, hata kama hatujafika tunapotaka kuwa, lakini jitihada nadhani ndio zinatufanya kututengeneza kuwa bora zaidi. Kwa upande wako, unadhani ni jitihada gani hasa ambazo ulizifanya zikamfanya mpaka huyo mwamba, mtu pekee atakayefiti katika sehemu hii na kukutanisha na Clam ni Wanda?
Kitu cha kwanza ni kufanya kazi kwa bidii na heshima pia kwenye kazi. Na mtu anaangalia huyu ana talenti hiyo, na kama anayo basi anajua, na kama anajua anathamini, na ni vipi anaishi na watu. Kwa hiyo nadhani kufanya kazi kwa bidii na kuheshimu unachokifanya kinaweza kukupeleka mbele zaidi.
Sawa. Kwa upande wako, likitajwa jina Wanda, unatamani watu wawe na tafsiri gani kichwani kwao?
Kwanza Wanda ni mtu wa watu, ingawa si mtu wa kila mtu.
Tamu hiyo.
Lakini Wanda pia mwigizaji, mwelimishaji, hivyo.
Wanda ni mtu wa watu, lakini si mtu wa kila mtu.
Yeah.
Kumbusha mstari mmoja wa Faridi. Safi sana. Na kwa nini ni mtu wa watu na si mtu wa kila mtu?
Mtu wa watu. Unajua mtu wa watu kama nilivyokuambia, ukijua uwepo wa watu na mtu, watu kwanza niseme watu, mtu wa watu. Kila mtu kampa uwepo wake na ukajua thamani ya kila mtu, inakuwa yani sijui niiwekeje yani hapo ieleweke. Lakini mimi ni mtu wa watu, sipendi kugombana na mtu. Napenda kuishi na mtu anavyotaka yeye. Yani anavyotaka yeye, sasa sio anavyotaka mimi. Naweza kuendana na mazingira, sehemu yoyote mimi naweza kukaa. Ndio maana nikasema ni mtu wa watu. Lakini si mtu wa kila mtu, yani kila mtu ni wangu, kila mtu ni hapana. Yeah, hivyo.
Siku nyingine nitarudi tujadili zaidi hapo, si mtu wa kila mtu, kila mtu ni wangu, kila mtu ni wangu. Leo ngoja tuiache kama ilivyo. Sawa, umefika mjini kwa mara ya kwanza, kazi yako kama unavyosema ni ya Clam, si ndio? Snake Boy. By the way, ni kazi ambayo ina mafanikio makubwa sana. Ulijisikiaje kwanza unaambiwa unaenda kucheza na Clam, na sini baada ya kupewa sini ikawaje kwenye upande wako?
Kwanza yani ile nimepigiwa simu niko ofisini sijaamini.
Kwamba kweli unahitajika.
Kama kweli nahitajika. Pili nimefika pale watu niliokutana nao. Mimi nilikuwa naifuatilia Snake Boy toka msimu wa kwanza ule, msimu wa pili huo mpaka ilipokuwa imefika pale. Na nikawa na hofu, hivi ni kweli? Yaani mimi ninaoangalia ndo na mimi naenda kucheza nao. Ilikuwa ni furaha. Nimefika, lakini kama unavyojua kuyazoea mazingira sio rahisi sana. Ingawa mimi ni mwigizaji, popote naweza nikakaa. Kwa hiyo nilipofika pale siku mbili, siku ya pili ndo nikawa nimekastiwa. Mwanzo sini ya kwanza hata ukiangalia nilikuwa nina hofu kidogo kwa sababu wale watu nilikuwa sijawazoea, alafu ni watu wakubwa ujue. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kidogo, lakini namshukuru Mungu nilikava, nilifanya kwa uwezo wangu ambao nilikuwa nao kwa wakati huo.
Mapokeo ya mwenye filamu mwenyewe sasa tunamzungumzia Clam yalikuwaje?
Siku sasa imetoka hiyo episode, mimi nimeanzia episode ya 17. Hapo episode ya 17 siku imetoka. Jioni kama saa 12 napita tu akaniita. Kwa ukali. Akaniita, nilitumia jina la Ndase Snake Boy. We Ndase. Moyo ukapiga pa. Nimekosea wapi? Kwa kutetemeka nikaenda. Yaani ameniita kwa ukali, ile nimefika pale akasema umeua. Nilishusha pumzi vibaya. Ii! Niliogopa, yani alivyoniita nikasema, "He, nimekosea wapi mimi narudi Kahama." Lakini nimefika pale akasema, "Ah, umefanya." Nikashukuru Mungu, akasema yeah.
Ukipewa sekunde 30 za kumwelezea Clam ni mtu wa namna gani, usitufiche wala kupiga kona aina yoyote. Strength ya Clam iko wapi? Ubora wa Clam uko wapi? Na vipi labda udhaifu gani wa Clam ambao unaweza kaona uona?
Yule ni bosi.
Ndio.
Sikuwahi kukaa naye sana mpaka nijue udhaifu wake. Ya, lakini mazuri nimeona kwa muda ule. Mabaya nisiseme uongo. Yaani ukweli, mabaya mimi sijaona. Kiufupi kama yapo yapo, lakini kwangu mimi sijaona kwa sababu sio mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye, mimi nakaa naye kwa muda mrefu, hapana. Ni mtu safi. Ni mtu anayependa kuona mtu anaenda mbele. Sio mtu anayejiangalia yeye kama yeye. Yeye anatamani kuinua vipaji vya watu wanaoweza. Ndio maana hata yeye ukiangalia kwenye hiyo movie, yeye ni sehemu chache chache, ila kuna watu kawapa sehemu kubwa ili wafanye, waende. Yaani anapenda watu waende. Anapenda watu wafanye na waonekane. Ni mtu safi. Ni mtu safi.
Tumalize na Snake Boy kwa sababu kwa kweli mimi, ndugu mpenzi mtazamaji, kilichonileta leo kwa huyu mwanadada hapa ni Mtoto Kautaka. So ni story ambayo tutakuwa na hadithi yake pia ya tofauti. Lakini naomba tumalizie kwenye Snake Boy. Ni vipande gani ama ni sini gani ambazo zilikupa changamoto kidogo kwenye kucheza na zipi zilikupa furaha zaidi na ulifurahia nini? Changamoto ilikuwa nini pia kwenye zilizokupa changamoto?
Nianze na changamoto, lakini haikuwa changamoto sana.
Kwa vizuri.
Nashukuru nilifanya. Ilikuwa changamoto ambayo ilikuwa ni sini yangu ya kwanza. Naenda kucheza na watu ambao nilikuwa naona afu ni wakubwa ujue. Ina maana nilikuwa na hofu. Ila nilijitahidi, nilifanya. Yaani pale changamoto ilikuwa hofu kukutana na wale watu. Kwanza ilikuwa ni hofu changamoto. Nice ni hiyo, lakini kitu kilichonifurahisha kuna sini kama mbili. Sini nimeenda kwa Tano kumwambia yeye ni msaliti anashirikiana na mtukufu. Hiyo sini nilipenda sana. Lakini pia kuna sini ambayo nilicheza na ona kama huyo kaka ananitoka. Alikuwa Mbeya, aliletwa kwenye himaya yetu ya nyoka. Alikuwa Mbeya. Ina maana akajua mimi nashirikiana na Tano kwenye usaliti. Sasa tunamsaliti chifu. Ila anatangulia kwenda kumwambia chifu, ananikuta mimi nishafika kwa chifu. Yaani anaenda kumwambia chifu kama mimi na Tano ni wasaliti, anakuta mimi nimeshafika kwa chifu na nishamshtakia, na hapo hapo anafika anamezwa. Hajaongea lolote akamezwa. Nipenda.
Na watu kumuona tena.
Ndio.
Ndo ashamweza.
Kashamezwa.
Hongera sana. By the way umefanya vizuri na naamini wengi Snake Boy naamini ni miongoni mwa tamthilia ambayo kiuhalisia watu wengi wanaifuatilia na wanatamani yawezekana labda iendelee. Lakini ninyi bwana na Boss Clam nadhani mnaweza mkatuambia kwamba inaendelea au la. Tuache hilo. Binafsi naweza nikasema nimekuona tena kwa mara nyingine tena Mbwela Media, Mbwela Film kwenye tamthilia yao mpya inaitwa Mtoto Kautaka, kama mwanasheria mmoja hivi ambaye unafuatilia haki za binti ambaye amefanyiwa ukatili, amebakwa, amefanyiwa vitendo vingi vya kikatili ambavyo si rafiki. Kuna kipindi naona kwenye episodi ya 4 mpaka Mbwela anafika hatua kama kaka mtu anakata tamaa, hana uwezo wa kuifuatilia ile, lakini unamtia moyo kwamba utavaa viatu vyake na utalifuatilia swala hili. Kabla tujaingia kwenye filamu kwanza hiyo, ilikuwaje mmekutana na Mbwela na ilikuwaje rahisi wewe kufanya kazi na Mbwela?
Kwanza namshukuru Mungu kwanza kukutana naye mpaka hapo. Nashukuru pia kukutana na Clam Gang, niseme Clam Gang. Nimefika pale mimi sikuwa nina mkataba wa moja kwa moja kwa Clam. Ya, pale nimefika, nimefanya. Sijafanya Snake Boy tu. Pale kuna producer wengi waliniona nikafanya kwake, nimefanya Mwezi Mchanga nini, nimefanya sana, lakini yeye akaona anaweza akanitoa sehemu moja kwenda nyingine, akawa amenichukua kwenye Mbwela, akawa amenichukua nikawa Mbwela Media. Nashukuru nipo sehemu sahihi. Namshukuru Mungu nipo sehemu sahihi. Yeah.
Sawa.
Nimependa hiyo, nashukuru nipo sehemu sahihi. Maneno nakuaga hivyo mara nyingi tunapoanza safari. Mafanikio yakija kidogo ndo tunaanza kuona sikuwa sehemu sahihi. Unahisi unaweza kaja kusaliti kauli yako?
Hapana.
Ya kweli hapo?
Sidhani. Yeah.
Okay. Sawa. Turudi kwenye filamu husika sasa, Mtoto Kautaka. Kwanza niseme hongereni wote kwa sababu wewe nazungumza na wewe, hongera kwa niaba ya wengine. Bonge moja la filamu, imecheza vizuri sana, uhalisia mkubwa. Mara kwanza nakwambia kuna hii hapa na naamini ulipewa script kabla, si ndio? Ulijiona kama mwanasheria mle ndani au ni vile kwa sababu kazi lazima ukae?
Mimi ni msanii, ina maana kila sehemu ni lazima nikae. Yaani lazima nikae. Msanii ni kiraka. Popote unakaa. Yeah.
Sawa sawa. Okay. Turudi kwenye uhalisia, kwenye ile filamu mara baada ya kupewa. Kitu gani kilikujia kichwani kwenye ile story? Maana naamini yawezekana wewe unaijua story nzima na inaenda kuishaje. Usitumegea na uendelea mbele, lakini ni kitu gani kilikusukuma ama kimekugusa kwenye ile story?
Mimi sijui story inaenda wapi naisha wapi, mimi sijui. Mimi napewa script ni hivi, cheza hapo nacheza. Lakini hivi vitendo alivyofanyiwa binti Mazonge, I say sio poa. Sio poa, yani kwa maisha ya kawaida tuiweke, tutoe kwenye movie, tuweke kwenye maisha halisi. Hapana, sio kitu kizuri. Yani sidhani kama mtu anaweza kaona vile alafu akafumbia macho hilo swala. Sidhani. Na watu wa namna hii nadhani wapo. Nadhani wapo. Lakini sio watu wanaofaa, sio watu wanaofaa kwenye jamii. Yaani hatutakiwi kabisa kuwa nao watu wa hivyo. Na wakitokea ndio hivyo wameshatokea, yani ni kuwafuta. Yaani kama inawezekana sheria ingekuwa inaruhusu, sheria ya nchi, futeni hao watu, unafuta.
Kwa namna gani?
Nisiongee mengi lakini sio vitu vizuri bwana. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kasema Mazonge aliyataka haya, na kama filamu inavyojieleza kwamba mtoto kautaka. Wewe kama dada, lakini pia kama mwanasheria sasa kwenye ile filamu. Bahati nzuri hii ni filamu ambayo ina uhalisia sana kwa sababu kuna kitendo kilijitokeza hivi karibuni. Ashukuriwe Mungu, wahusika wamehukumiwa kifungo cha maisha na wanatumikia adhabu yao. Kama dada, kuna watu wanasema lakini huyu pia naye aliyataka, akaenda kumtafuta shoga yake Lola amtafutie danga ili angalau wasongeshe maisha. Huoni kama tamaa pia za dada zetu zinachangia uwepo wa vitendo vya namna hii?
Kama umeangalia vizuri ni baada ya kaka yake kazi hana, mtoto ndo hivyo ndo akaamua kufanya vile. Sio kwamba kipindi cha nyuma alikuwa hawezi kufanya hivyo. Ni shida. Sio tamaa, yani ni shida ambayo ilimfanya kuwa vile. Lakini na penyewe haikutakiwa. Ana kaka yake yule ni mkubwa, anajua ni namna gani ya kufeti ili wao wale. Alitakiwa atulie. Yaani kiufupi alitakiwa atulie, lakini yeye ni huruma niseme kumsaidia kaka. Na yeye hakuwa anataka kwenda kwa watu zaidi ya watano. Yeye aliwaza ni mtu mmoja ataenda atampa hela atakuja afanye. Lakini kwa ushenzi wa wale wengine ndo akafanya hivyo. Lakini inabidi na watoto wa kike tutulie. Inabidi tutulie kweli. Shida zipo ndio, lakini kuna namna nyingine ya kutatua. Una mikono miwili. Unaweza kaenda hotelini unakuta wamepika, naomba nioshe vyombo hapo, nipewe 1000, sababu una mikono na miguu na macho naona ni mzima, unafanya kazi.
Sio.
Sio hivyo tamaa, yani unafanya kazi, sio wanaume wapo wenyewe wapo tu. Hata usingekuwa na shida, yupo tu.
Okay.
Sio kuwa na tamaa, sio hiyo njia. Anaweza kaona ni njia rahisi, lakini sio rahisi. Yaani hiyo njia sio rahisi kabisa. Ni pagumu. Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi.
Sawa. Wanawake tujitahidi kufanya kazi. Sio njia rahisi kuutumia mwili wako kama sehemu ya wewe kujipatia kipato. Nirudi kwenye movie kwanza. Kwenye tamthilia tunasema. Mwanasheria unaonyesha umelivalia njuga sana hili.
Lakini pia inafikia hatua, by the way imeishia, mimi nimeishia episode ya 4 ambako najua ndo tunasubiri ya 5 ikitoka. Mpaka inafikia hatua kaka kama anakata tamaa kwamba watu waliosababisha hili jambo wana uwezo kifedha na wana nguvu pia kisheria, lakini wewe unasema utapambana nalo. Ujasiri huu unatoka wapi?
Hiki kitu kwanza kinaumiza ndani ya nafsi, yani kiubinadamu, yani nakuta napata ujasiri. Yani kwa akili ya kawaida ya ubinadamu. Fedha zipo, lakini haki lazima itendeke. Pesa zipo, lakini utu wa mtu ni muhimu sana. Na kama sheria ndio hivyo, vigezo nanili zipo, ushahidi nini. Ndio maana mimi yani napata ujasiri kwa sababu ninaamini wamefanya, ushahidi upo. Ndio maana napata ujasiri sana. Najua kuna muda nitafanikisha. Mwenzangu kakata tamaa kwa sababu hana lolote, kazi kafukuzwa, yupo hata haelewi afanye nini, watu wanamtisha, ndio maana anakata tamaa. Lakini mimi nina ujasiri kwa sababu sheria zipo.
Hii inatupa tafsiri gani? Zungumza na jamii. Una kipi cha kutuambia kutokana na hii filamu? Najua tuna mengi sana ya kuzungumza kwenye ile filamu, kwa sababu kiukweli kilichonisukuma mimi kuja hapa ni uhalisia uliopo kwenye ile filamu. Mambo yale yanatokea sana, na hasa kipindi hiki sijui pepo limeingia la namna gani. Lakini tuna kipi cha kuzungumza kama dada, na unawaambia nini jamii kwa ujumla?
Jamani, jamii kwa ujumla, kwanza watoto wa kike, nianze kwetu sisi, tupende kufanya kazi jamani. Yaani tupende kwanza kufanya kazi. Alafu pia jamii si ni watu wote. Jamani, mwanaume una akili yako timamu jamani. Una mke, kwa nini usitulie nyumbani? Tulia nyumbani. Mnatutafutia matatizo. Mnajua tuna shida, ndio tuna shida, tunafanya kazi zetu ya 200 300, wewe unataka unipe 50. Ni kwa ushawishi, lakini hivyo ni ushawishi. Na wewe una mke. Jamani, kwa nini usikae na mke wako? Lakini na sisi wadada tuwe na akili. We mume wa mtu wa kazi gani? Subiri Mungu akupe wa kwako. Tutulie huku tukitafuta, tukimuomba Mungu. Mungu ndio kila kitu jamani, tusisahau kumuomba Mungu. Na jamii tukiona hivi vitu vinatendeka jamani, tusifumbie macho. Mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako. Usifurahi kuona limetokea kwa mtu mwingine ukashadadia, hey, alikuwa malaya, sijui, hujui yeye kilichomsukuma afanye vile, uelewi. Kwa hiyo sidhani kama ni vitu vinavyofaa uone mtu kimemtokea kitu uanze kusema anastahili, inakuwa hivyo. Hapana, tukemee hivi vitendo.
Okay. Sawa. Hiki ni cha kuchombeza kidogo. Anasema unapomtazama Bwana Mbwela anapokuwa amekata tamaa, kakake Mazonge bana, kakake Kifimbo, wanasema una roho fulani ya huruma hivi na kamoyo ka upendo. Watu wanasema hawa tunakwenda huko mbele hawa. Ka upendo kanaweza kageuka kakawa kweli kweli.
Hata hivyo mimi na yeye ni wapenzi kwenye hiyo series. Ni wapenzi, ndio maana saa nyingine najaa ujasiri sababu ni mpenzi wangu kwenye hiyo series. Yeah, si ni wapenzi kwenye hiyo series. Kama ulisikia bado Kifimbo kuna sehemu ananiita shemeji.
Okay.
Yeah. Ina maana kwenye series hiyo Mbwela mimi ni mpenzi wangu.
Okay.
Ndio maana nasimama naye sana.
Sawa. Swali langu ni lile lile la mwisho. Sini gani naweza nikasema imekuhuzunisha, lakini pia ilikupa wakati mgumu sana kwenye Mtoto Kautaka, na ipi ilikuwa burudani sana kwako? Aidha wewe umecheza wewe au hujacheza wewe.
Kuna sini moja alikuwa anakimbizwa Kifimbo na vijana wawili na dada yake akawa anamkimbilia ile. Ile Mazonge amebana ukutana alivyomvuta yule dogo. Ah, nilipenda. Nilipenda sana.
Songe naye Mafia.
Acha, hatari. Nilipenda sana.
Okay. Iliyokupa changamoto ama huzuni zaidi?
Lio nipa huzuni Mbwela alivyokuja kwangu.
Kwa bebe bebe.
Anasikitika, amekata tamaa. Ay, anasikitisha.
Sawa, asante mwanasheria wetu, tunaamini haki inaenda kutendeka kwa Mazonge, na binafsi tumaini langu kubwa, kwa sababu hata muhusika mwenyewe ni kama familia nzima inaanza kumtenga sasa. Mbaya zaidi anaishi na mwanahabari ndani ambaye muda wowote anaweza akaliibua. So tuendelee kufuatilia Mtoto Kautaka, naamini huko mbele kunaweza kuwa na majibu mengi zaidi. Yawezekana kuna kitu sijakuuliza na unatamani kushare na mashabiki zako. Muda ni huu, karibu.
Asante jamani, mashabiki zangu, naomba muendelee kufuatilia Mtoto Kautaka. Zipo series nyingi zinakuja, tukae tayari, tusubscribe Mbwela Media. Jamani, tutoe komenti za kujenga, tuone namna gani tutaenda mbele. Lakini pia mimi nina account mtandaoni, yani Wanda TikTok nipo Wanda, FB nipo Wanda, pia Instagram Wanda. Yeah.
Wanda zipo nyingi, kuna WANDER, wengine na WONDER. Wanda ipi ya Wonda au?
WANDA.
Okay, huyu ni Wanda wa Kibongo, sawa? Wanda ile ile. So mfuate kwenye mitandao yake ya kijamii, mpe support, mtie nguvu, lakini pia mwambie kama anavyosema anapotakiwa kurekebisha. Lakini kama unataka upate mwendelezo zaidi wa Mtoto Kautaka, tembelea YouTube channel yao ambayo ni nini?
Mbwela.
Mbwela Media. Naam, Mbwela Media. Huko kuna filamu nyingi zaidi, kuna short films, lakini pia kuna full movies na series za kutosha. Hii ni Hatua TV, mpaka muda na wakati mwingine utakapokutana nawe popote pale utakapokutana nasi. Basi endelea kutufuatilia, usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.